Mheshimiwa DavidSilinde atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Mheshimiwa Spika, wakati mchangiaji wa mwisho anazungumza alikuwa anasema kwamba upande wa pili hatumpendi Rais Magufuli. Lakini niweke wazi, wako wabunge wengi wa upinzani ambao wanaamini katika utendaji wa Rais Magufuli, na tunachokifanya humu ndani tunapotoa maoni tofauti ni lengo letu ni kutaka kumfanya kuwa bora zaidi. Kwa hiyo michango yetu tunajikita kuonyesha pale ambapo serikali tunafikiri kama mawazo tofauti ili kuona mnakuwa bora zaidi. Lakini tunaamini aliyoyafanya na tunayaona. Tunaweza tusiseme, lakini moyoni mwetu tunakiri kabisa kwamba yule bwana ni mwamba na amefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, sina wasiwasi na utendaji kazi wa Waziri Mpango na naibu wake. Sina wasiwasi na utendaji kazi wa Katibu Mkuu na timu yake nzima, na wewe uendeshaji wako wa Bunge. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mema yaliyofanyika, lakini bado kuna mambo ambayo tunataka serikali iyaweke sawasawa ili pasiwe na hizo contradiction ambazo zimeendelea kujitokeza ama zitaendelea kujitokeza kutokana na watu ambavyo wamekuwa waki ama kupotosha ama sisi wananchi serikali kushindwa kutoa taarifa kwa wakati sahihi. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango, fungu ambalo tunalipitisha sasa linaomba kuidhinishiwa bajeti ya trilioni 12.39. Na katika trilioni 12.39, Mheshimiwa Spika, trilioni 10.48 ni kwa ajili ya kulipa deni la serikali. Kwa hiyo unaweza kuangalia wana mzigo wa kiasi gani, na ukipitia kwenye majukumu ya Wizara ya Fedha na Mipango, moja ya jukumu lao kubwa ni kusimamia na kulipa deni la serikali. Lakini jukumu lao jingine ni kusimamia sera ya uchumi. Sasa Mheshimiwa Spika, tarehe 12 Mei, siku tatu zilizopita, Benki Kuu ya Tanzania ilikuwa imetoa press statement yake kuhusiana na monetary policy. Ile Monetary Policy Committee ilikaa ikajaribu kuonyesha measures, hatua ambazo inachukua kutokana na athari za kiuchumi zilizotokana na ugonjwa wa corona. Sasa nimeizungumzia hawa BOT wanaosimamia sera ya fedha, lakini hapa nawaunganisha na Wizara ya Fedha na Uchumi ambao wao jukumu lao kubwa ni kusimamia sera ya uchumi kwa maana ya economic policy. Na economic policy, Mheshimiwa Spika, ina involve mambo makubwa mawili. Ina involve sera ya kibajeti kwa maana ya financial policy, na ina involve vile vile sera ya fedha kwa maana ya monetary policy ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, utaona kwenye BOT kwenye ile statement yake wameonyesha hatua sita ambazo wanazichukua. Na hatua hizo ni pamoja na kupunguza riba kwa mabenki yanayokopa kutoka BOT. Utaona pale wameainisha wanatoka 7% mpaka 5%. Sasa Mheshimiwa Spika, jambo hili sio baya. Na mimi binafsi nimelifurahia baada ya kuliona vile kwamba ndio sehemu ya michango ya sisi wajumbe wa kamati ya bajeti tuliokuwa tunaitaka serikali ichukue hatua kuhakikisha tunapunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wetu kwa kuongeza ukwasi kwenye mabenki ambayo itakwenda kwa watu wa kawaida. Nimeona wamejaribu kupunguza statutory minimum reserve kutoka 7% mpaka 6% ambayo itakuwa into effect kuanzia tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2020. Lakini Mheshimiwa Spika, bado mimi nina changamoto kidogo. BOT wamefanya jukumu lao vizuri. Sasa anakuja kwa hawa watu wa Wizara ya Fedha ambao wao wana jukumu sasa la kusimamia sera ya kibajeti. Sasa Ukwasi unakwenda kuongezeka kwenye mabenki. Sasa jukumu la pili, Wizara ya Fedha wao sasa wanaitafsiri vipi ile monetary policy iweze kutafsirika kwa wananchi wa kawaida kule chini. Sasa hii tumeiona ni kwa sababu moja. Katika kipindi hiki cha miaka mitano BOT wameshusha riba za kukopa sio chini mara moja. Walishusha ikatoka ikaja 9, ikatoka 9 ikaenda 7, imetoka 7 sasa hivi iko 5. Bado hawajajibu lile swali ambalo wananchi wanalihitaji, na hilo ndio ambalo mimi nataka Wizara ya Fedha itueleze hapa, kwa sababu matokeo yake ni nini? Benki Kuu imeruhusu kushusha riba na minimum reserve za mabenki kuweka fedha zao ndani ya Benki Kuu. Matokeo yake wananchi wa kawaida huku chini, zile fedha zinabaki kwenye mabenki. Ukienda huko wananchi wa kawaida, riba bado haijashuka. Hayo ndio maswali ambayo jukumu hili liko kwa Wizara ya Fedha ambao wanasimamia sera ya kibajeti. Ndio hayo tunataka sasa, jamani, mtueleze baada ya hatua za msingi zilizofanywa na BOT, sasa nyinyi Wizara ya Fedha mnafanya nini? Sasa maswali hayo nilikuwa naona ni vizuri Wizara ya Fedha ikaja ikatupatia majibu. Lakini mimi nilikuwa na mapendekezo kama Wizara ya Fedha itaona inafaa ili aweze kutafsiri ile sera ya BOT sawa sawa. Pendekezo langu la kwanza nilikuwa nataka Wizara ya Fedha sasa hivi iwaambie TRA pale kwamba wale wafanyabiashara wakubwa wanaoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi, wanapoleta bidhaa zao, wale ambao hawana uwezo wa kulipa kwa wakati wanaweza wakalipa nusu na mizigo yao ikatoka, wakaendelea kuendesha biashara. Wakati huo ile half of the gharama ya kikodi ambayo anapaswa kulipa pale mfanyabiashara mkubwa iendelee kulipwa polepole kwa kipindi ambacho watakubaliana kati ya TRA na yule mfanyabiashara husika. Hii ni kwa nini nimeisema hivi? Ni kwa sababu sasa hivi matatizo ya kifedha imekabili dunia nzima, lakini imekwenda kwenye sekta za kibenki, imekwenda na kwa wananchi mmoja mmoja wa kawaida. Lakini la pili, pendekezo ambalo lilitolewa na BOT miongoni mwa measures ni kuhakikisha kwamba mabenki yanafanya mapitio ya madeni kwa wateja wake wote. Sasa hili ni nini? Ndio ile tulikuwa tunasema kwamba jamani, fanyeni restructuring ya mikopo, watu waliokuwa wamekopa kibiashara, tunaona biashara iendi. Na hii nimeisema kwa sababu gani? Bado mabenki kwa sasa hivi yanawachaji wananchi kwa maana wafanyabiashara riba zile zile ambazo walikuwa wanawachaji wakati uchumi wetu uko imara. Kwa hiyo ni vizuri sasa serikali kupitia Wizara ya Fedha ikahakikisha jambo hili linafanyika kwa wakati, kwa sababu kwa kuliacha hivi hivi mabenki yatakachokifanya hapa, faida inabaki kwa mabenki, haiendi kwa Mtanzania wa kawaida yule wa chini moja kwa moja. Lakini la mwisho, kuhakikisha na wao wanatoa sasa msamaha wa kikodi kwa wale wote ambao walikuwa ile tax amnesty, sasa muda uongezwe, usibaki ule ambao tulikuwa tumeupitisha kibajeti katika mwaka wa fedha uliopita. Na Mheshimiwa Spika, jambo jingine kwa kifupi sana ni kwamba tumeona kwamba na hata taarifa ya kamati ya bajeti imeeleza hapa kwamba sisi kuna dirisha la IMF na World Bank ambalo limetoa unafuu kwa nchi kukopa ili kukabiliana na hii COVID-19. Sasa kilichotokea tumeona pale Kenya wenzetu walipata dola milioni 749, Uganda 491, Rwanda 109, South Sudan 7.6 million US dollar, Burundi dola milioni 5. Sasa hizi fedha limetolewa dirisha dogo. Sasa watu wengi wanasema IMF na World Bank wanatumia COVID-19 kama sehemu ya kutaka kukopesha nchi maskini. Ni kweli, lakini Mheshimiwa Spika, bado haya madeni, kwanza ambacho taarifa ambazo watu wengi hawajui, hii mikopo ya kuruhusu hii relief ni zero rated, yani haina riba yoyote isipokuwa zile charges ndogo ndogo. Sasa sio kosa kwenda kutumia fursa hii kukabiliana na janga la corona, wakati huo huo wewe ukitumia fedha zako za ndani kuhakikisha kabisa kwamba uchumi wako unakuwa imara. Lakini vile vile kwa sababu umeona kabisa kwamba hapa Wizara ya Fedha sehemu ya mchango wake mkubwa, utaona deni la taifa ni kubwa, karibu trilioni 10.48. Wangeenda kuomba kufanya restructuring Ili walau kwa mwaka huu tulipe labda trilioni 7, alafu trilioni 3 zinazobakia tuweze kujikita kuweza kurevamp uchumi wetu uweze kurudi katika hali yake. Na hii naisema kwa sababu moja tu, ukiangalia World Economic Analysis ambayo inatolewa duniani nzima ni kwamba athari za ugonjwa wa corona zitakwenda mpaka mwaka 2023. Na huu ugonjwa wameshaeleza hauwezi kuisha leo wala kesho, utakuwepo. Yani wanasema is a mindset disease, kwamba tukubaliane kuishi nao kama ambavyo yako magonjwa mengine. Sasa kwa sababu tumeaccept na tumeona athari yake, tumeona athari kwenye utalii, biashara za utalii umeona zilivyoshuka, Mheshimiwa Spika. Kwa mfano TANAPA peke yake wiki iliyopita TANAPA kwa siku walikuwa wanakusanya zaidi ya milioni 500 mpaka 600. Sasa hivi wanakusanya milioni 5 mpaka 10 kwa siku moja. Ukaenda ukiangalia kwenye masuala ya ndege. Kwa hiyo hii yote ni athari kwa sababu watalii hawajafika nchini, ambalo sio kosa la serikali. Ukiangalia ndege zimezuiwa kwa sababu ni jukumu letu sote. Sasa sisi jukumu letu kama bunge ni kuishauri serikali kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya mapitio yao upya kuhakikisha tu restructure deni la taifa, tusilipe hiki kiwango ni kikubwa sana, 10.48 trillion, yani ni kikubwa. Tuna uwezo wa kulipa, lakini tujaribu kupunguza ili tuhakikishe tunasaidia hizi sekta nyingine za kiuchumi. Tusisahau kutumia hilo dirisha dogo, tupambane na ugonjwa wa corona kulingana na muda ambavyo unakwenda, ili kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi yetu yote kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno hayo nishukuru sana kwa kunisikiliza, lakini niwapongeze kwa majukumu makubwa ambayo mmeyafanya katika kipindi cha miaka 5, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa DavidSilinde kwa uungwana wako na mchango wenye roho safi wenye nia njema. Tunakushukuru sana.